Na kusalimu msikilizaji wangu, karibu kwa kipindi yetu ya Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Gabriel Gichure Gitu wa Nyanza Region na Apostolic Faith Church Amalemba, na kukaribisha kwenye kipindi hiki cha Jumapili cha kufarijiana na kujengana. Umekuwa ukisikiliza habari hizi na nimekuwa nikishukuru kwa mambo yale ambayo mmekuwa mkiniandikia na kuniambia na pia kunipigia. Mungu wetu awabariki sana. Siku hii ya leo tunapoingia kwenye ujumbe, tafadhali ningekukumbusha uangalie kwenye YouTube ni Apostolic Faith Church Amalemba, na tafadhali unapoenda kubonyesha pale chini ili wakati wowote tunapohubiri unafikiwa na ujumbe huu. Karibu sana na Mungu akubariki tunapoendelea kuwa pamoja. Siku hii ya leo tuwaongea juu ya jina au nguvu za jina la Bwana. Maana ni lazima tujue nguvu za jina la Bwana wetu Yesu Kristo au jina la Mungu wetu ambaye limekuwa ni nguzo kwa watu wengi wanaolitegemea. Na tunaanza katika kitabu cha Kutoka 3, na labda tutaanza pale sababu hatutaweza kusoma kitabu hiki chote, lakini tunajua ya kwamba mahala hapa ni pahala ambapo Musa alikuwa Midiani na Mungu akamuita na akamwambia ya kwamba anataka kumtuma aende Misri. Tunatazama na kuona ya kwamba yale mambo aliyoyapata, yale mambo aliyoyaona mahali pale, maana alipokuwa akichunga kundi la Yethro, yeye mwenyewe alitazama na akaona kijiti kinachomeka, na akatazama na akasema ya kwamba atageuka ayaone maajabu ya Bwana. Na alipogeuka na kukaribia kichaka, Mungu akamwambia ya kwamba avue viatu alivyokuwa navyo, kwa sababu Mungu anataka kumuongeleshea. Hivi ni kusema ya kwamba na pale ndani ya kichaka Mungu akamzungumzia. Sitaki kuongea mambo mengi sana, lakini Mungu alimuonyesha kichaka kilichokuwa na moto, lakini kichaka chenyewe hakikuwa kikiugua. Mungu wetu akaonyesha ya kwamba wana wa Israeli mahala walikuwa ndani ya moto, lakini wao wenyewe hawakuchomeka, kichaka chenyewe hakikuchomeka, na akaambiwa na Mungu ya kwamba atatumwa mahala pale. Ninataka kusema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 3 aya ya 14, tukianza mahala pale, kuna neno ambalo tumeelezwa na likasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi niko. Maana Musa alitaka kujua nani anatumana anapoenda kwa wazee wa Israeli ili waweze kumkubali, atawaambia ni nani amemtuma. Lakini Mungu akabadilisha jina lake hapa na akamwambia Musa awaambie wana okay. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu hapa, jina lake hapa anamwambia ya kwamba ndilo atakaloenda nalo katika mji au katika nchi ya Misri. Tunajua wakati huu Misri ni nchi iliyokuwa na nguvu, ilikuwa one of the superpowers, na akaambiwa ya kwamba atakaponenda kule hataenda kwa mtu mwingine, kwa sababu hata kama kuna nchi ambao ni superpower, Kuna watu walio na nguvu, kuna watu walio na uwezo. Mungu ni muweza na yuko juu ya uwezo wowote ule. Na kwa hivyo hata kama Firauni alikuwa ana nguvu zake, akamwambia Musa ya kwamba nenda kaambie wazee ya kwamba mimi nipo au mimi niko kama niko. Mungu kusema hivyo ni kusema ya kwamba yeye habadiliki, yeye hawezi akabadilishwa na jambo lolote. Tunapokuwa na superpowers, tunapokuwa na godfathers, wao watabadilika, lakini Mungu wetu ni yeye yule. Kama vile Biblia inasema ya kwamba ni yeye yule jana na leo na hata milele. Akamwambia ya kwamba aende awaambie ya kwamba mimi niko kama vile mimi niko. Akasema atakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Kwa hivyo ni mimi niko, ni jina hilo Musa alitumia, sio kijiti alichokuwa nacho mkononi, maana kijiti kilikuwa ni vijiti ni kijiti kama vijiti vingine vile vingine, lakini yeye jina alilokuwa nalo ni jina lilikuwa na nguvu, ni jina lilikuwa na uwezo, ni jina ambalo halingeweza, hakuna mtu awaye yote angesimama mbele yake. Hivi ni kusema ya kwamba tunaponenda katika mazito, tunaponenda kupeleka ujumbe au injili ambao Yesu Kristo ametukubalia, tunapotenda yale ambayo yote tunatenda, tunapotazama yale mambo mazito yaliyoko mbele, tumwambie Mungu tuambie watu ya kwamba tunaenda na jina hili la Mungu ambao ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye alikuweko tangu jadi, na Mungu huyu ataendelea kuwepo. Tunaposoma au kuendelea kusoma katika aya ya 15, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Huyu ndiye Mungu ambaye utaenda pamoja naye popote tunapoenda. Mambo yale yote ambayo tutafanya, kazi zile ambazo ziko zetu, mizigo iliyoko mbele yetu, hatuyawezi pasipo kwenda na jina la Bwana. Hivi ni kusema ya kwamba lazima tutazame jina hili la Bwana, lazima tutembelee jina hili la Bwana na tujue ya kwamba tunapokuwa na jina la Bwana hakuna jambo litakalokuwa gumu kwetu, hakuna jambo litakalokuwa nzito kwetu, hakuna mambo yatakayotulemea. Na Musa alipoenda kule Misri, tunaelewa vyema sana alipofika mahala pale, hata kama Farao alipokuwa mgumu, na katika mambo yale alivyokuwa nayo na katika nguvu alizokuwa nazo, Musa aliweza kubabaisha nchi yote ya Misri, na katika hali ya kuibabaisha nchi ya Misri, wana wa Israeli walikombolewa. Hawakukombolewa na nguvu, hawakukombolewa na vita, walikombolewa kwa sababu jina la Bwana lilikuwa mahala pale likimuongoza Musa. Popote tunapoenda, ndugu zangu wapendwa, dada zangu wapendwa, lazima tufahamu na tujue ya kwamba tunaenda na jina hili lililo na nguvu, jina lililo na uwezo, jina ambalo halikuanza, lilikuweko tangu mwanzo na linaendelea kuwepo. Na tunapoenda hivyo, tutakapoambia watu ya kwamba hata maneno yale ambao twatakiwa kuyasema, tunajua ya kwamba ni Mungu atayaweka ndani yetu, na tutajua tunaenda na Mungu wa Ibrahimu, tunaenda na Mungu wa Isaka, tunaenda na Mungu wa Yakobo, ambao ni Mungu ambaye hawezi akashindwa. Mimi nitasema.
Mimi nitasema nitawapandisha toka katika mateso ya Wamisri na kuwaingiza katika nchi ya Kanani, ya Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na asali, nchi ambayo Mungu anataka kutupeleka. Labda wakati mwingi, wakati tumelemewa, wakati shida zimekuwa nyingi, wakati mambo yamekuwa mazito, marafiki, tunaona ya kwamba hatuwezi kutolewa mahali pale. Wakati shida zetu zimetulalia, wakati wapenzi wametulalia, au tumelaliwa na utumwa wa njia hii au ile ingine, tunashangaa na kuona ya kwamba hatuwezi kuokolewa. Lakini nataka kusema jina la Bwana linapokuja tutakombolewa kwa mikono ya Farao. Na si hivyo tu, Mungu ana nia njema nasi, kama vile anavyosema katika kitabu cha Yeremia, atatupeleka katika nchi ya Mkanaani, nchi ambao ni nchi nzuri. Tunaambiwa ni nchi ya maziwa, ni nchi ya asali na nchi iliyo na mambo mazuri. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji wangu, nawaambia ya kwamba hata mambo yanapokuwa mazito tusijali. Tunapokuwa na neno la Bwana, tunapokuwa na jina la Bwana, tutakuwa washindi. Hatutalemewa na jambo lolote. Daudi mwenyewe tunakumbuka alisema ya kwamba atatazama mlimani, mahali jina la Bwana lilipokuwa, mahali msaada wake unatoka. Msaada wetu hauwezi kutoka mahala pengine, msaada wetu utatoka katika jina la Bwana na jina hilo peke yake. Katika Methali 18 aya yake ya 10, neno la Bwana lasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Nataka kusema ya kwamba mahali popote watu wanakimbilia kwa watu, watu wanakimbilia labda kwa mambo mengine, lakini Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Methali ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, ambapo tunapokimbilia sisi ambao ni wenye haki, unapokimbilia hutababaika, ila tu wewe mwenyewe ujipime na ujue kama uko mwenye haki, lakini unapokimbilia utakuwa salama. Musa aliponenda mahala pale, wana wa Israeli walipokuwa wamelaliwa kwa muda wa miaka zaidi ya 400 waliokombolewa, na jina la Bwana hili likawasimamisha na likawaongoza, na wakaenda mpaka wakafika katika nchi walioahidiwa. Ninafurahia sana ninapokumbuka Daudi, kijana aliyekuwa mdogo, kijana ambao yeye mwenyewe aliamini. Neno la Bwana latuambia ya kwamba alikuwa ni kijana kutoka ndani ya moyo wa Mungu, na yeye mwenyewe alipotumwa na ndugu na baba yake kwenda kutazama nduguze waliokuwa vitani na Sauli, alipoenda akamuona Mfilisti aliyekuwa ana ujuzi mwingi, aliyefahamu mambo mengi, na akaambiwa ya kwamba, akatokea yule Mfilisti akatukana jeshi la Sauli, jeshi la Wayahudi au jeshi la Sauli. Na baada ya kuwatukana, Biblia inatuambia ya kwamba Daudi aliposikia akaghadhibika, na kwa ajili ule mtu pia alitukana jina la Mungu wake. Wakati huo Daudi akajawa na hasira, na ingawaje hakuwa na nguvu, ingawaje hakuwa na uwezo, ingawaje alikuwa kijana mdogo, yeye mwenyewe Akaongea akasema ya kwamba ataweza kujitoa ili aweze kwenda kupambana na yule Goliatho aliyekuwa akitisha wana wa Israeli. Jeshi la Israeli lilipomuona lilikuwa linakimbia wakiwa na silaha zao, wakiwa na ujuzi wao wa vita. Lakini Daudi alipoenda akaambiwa ya kwamba akasema ya kwamba huyu ni nani? Yeye mwenyewe hakuona ukubwa wake, hakuona vile alivyokuwa, alimuona yeye ni mtu mdogo sana. Msikilizaji mwenzangu, katika neno la Samueli wa kwanza 17 aya 31 nasoma, anasema ya kwamba Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu mtu ni wa vita tangu ujana wake. Nataka kusema ya kwamba tunaponenda na jina la Bwana hatutaki kusema haya na yale. Nataka kukuambia ndugu yangu, unaposhikilia jina la Bwana haihitaji wewe uwe na nguvu, haihitajiki wewe uwe na uwezo. Jina la Bwana lashinda nguvu, jina la Bwana lashinda uwezo, jina la Bwana lashinda ujuzi. Na kwa hivyo hata Sauli alipojaribu kumletea discouragement, kumwambia ya kwamba yeye hawezi, yeye hakujiona, yeye hakujitazama, yeye alitazama jina lililokuwa ndani yake, jina la Bwana. Na akamwambia Sauli ya kwamba aambie wana wa Israeli, aambie jeshi lake ya kwamba wasitupe, wasikufe moyo, wasifujike, maana yule Mfilisti waliokuwa wakimuona hawatamuona tena. Tasoma neno lingine katika kitabu cha Samueli hiyo hiyo 17 aya yake ya 45. Neno la Bwana lasema, Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, mbali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliomtukana. Kwa hivyo yeye Daudi alionekana ndani ya mkono wake alikuwa na kijiti, mpaka yule mtu akamchekelea, mpaka yule mtu akamuuliza, je, wadhani mimi kuwa mbwa? Wewe wanijia tu na kijiti. Lakini Daudi akamwambia Goliatho ya kwamba wewe unaona kijiti, wewe huoni kile ambacho kimo ndani yangu. Akamwambia, mimi ndani yangu naja na jina la Bwana. Jina la Bwana tunapoenda nalo, milima yote itateremka, bonde zote zitapanda, mazito yote yataondoka, shinda zote zitamalizika. Ebuni tuende, na wakati wote tunapoenda tujue ya kwamba Mungu Baba wetu yupo pamoja nasi. Msikilizaji mwenzangu, popote tunapoenda, mazito yanapokuja, tujue jambo moja ya kwamba hatuendi kwa jambo lolote lingine, mbali twaenda na neno la Bwana. Daudi alipomkabidhi yule Goliatho, alitoa jiwe moja na alipomtupia akamgonga kwenye panji lake, likapenya na likaingia ndani, yule akafa. Jina la Bwana tunapotembea nalo, popote pale tunapotembea, nataka kukuambia msikilizaji wangu mpendwa, jiwe hilo tunapoenda nalo litatushindania, litaleta adui zetu kwenye miguu yetu. Mambo mazito yaliyoko mbele yote yataisha. Nataka kusema Kuanzia leo rafiki yangu, hata tutembee na neno na jina hili, jina ambalo lina ushindi, jina lililo na uwezo, na jina ambalo litatupa nguvu, na tukiwa nalo hatutashindwa. Musa kule Misri alipokuwa na hilo jina hakuweza kushindwa. Na hapa tunamuona Daudi akiokoa wana wa Israeli kwa ajili ya hilo jina. Wapenzi wasikilizaji wangu, hebuni tutembee na jina hili na tutakuwa washindi katika mambo yote tunayoyafanya. Kwa Mungu wetu awabariki na awe pamoja nanyi. Hili ndilo neno la Jumapili ya leo, na najua ya kwamba hili litawafikia, mtabarikiwa na popote mlipo mtatembea na hilo jina. Hebu tuombe. Mungu mfalme, Baba wetu, tunakuinua, tunasema ya kwamba wewe wastahili. Ni asante sana kwa kutupa jina lililo na nguvu na lililo na uwezo wa kutushindania. Twajikabidhi ulipo mfalme, na hilo jina limshindanie huyo ndugu, hilo jina limshindanie huyo dada, na shida zote zilizoko mbele kwa hilo jina zituondokee. Mungu, twaomba baraka, neema na ushindi katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen.